Welcome back. Thank you for staying with us. Now, a family from Bungoma is crying for justice after their kin was allegedly murdered in unclear circumstances within a church compound. It is alleged that 34-year-old Bridget Nanjala had gone to Gospel Embassy Church to collect her daughter who had gone missing for 4 days, only for the church pastor, faithful and security guard to turn on her with blows. Bridget later succumbed to her injuries while undergoing treatment.
Kufika nje wakamsukuma mama ya mtoto akaanguka kwa mtaro hapo, na dada yake mwenye huyo mama ya mtoto anafuata ndiye alikuja akawawa hapa. Wakawa pastor ameshika dadangu mikono nyuma, ame fulani mshika, ndio Masai soja wa hiyo kanisa akamuua.
Wakauliza, nyinyi kama kanisa mtakaje na mtoto wa class 8 kwa kanisa na ni mchanga na hii ni kesha, mnaruhusu aje watoto kanisani bila kuambatana na wazazi wao? Hapo ndipo walianza kumchapa, waumini wote wakavamia, mmoja akanusurika akaanguka kwa mtaro. Huyu Masai alitoka nyuma, ambaye ni watchman wa hii kanisa Jubilee, akampiga nyundo ya kichwa, akapiga na huyu mwingine akableed na akafariki.
Pasta alikuja na akaniambia nakupatia 1,000 na usiambie mtu, atuseme tu amepata ajali. Na mimi nikakataa, nikasema mimi nitaka tu mnisaidie maanti zangu waende hospitali. Akakataa kunisaidia.